Ulikuwa mikononi mwetu wenyewe. Ubora wetu umeonekana katika leo, tumedominate mchezo na tumetengeneza nafasi nyingi, lakini shida ambayo inaendelea kututafuna ni ile ile ya kushindwa kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Ndio maana nasema ya kwamba nafasi bado ipo ya kupigania ubingwa kama tutaweza kurekebisha makosa yetu wenyewe ndani ya dakika 90. Yaani tukienda katika mchezo unaofuata wachezaji wakatumia nafasi ipasavyo, kila nafasi wakaweza kuitumia na kupata bao, basi uhakika wa kupata ushindi katika mechi 10 upo.
Kwa michezo 20 sasa alama 46, ishara gani kwa wanasimba?
Swali nasema
Michezo 20 alama 46, hii inaonyesha ishara gani kwenu wanasimba?
Sio ishara nzuri sana kwa sababu ukiangalia mwaka huu nadhani ndio mwaka msimu ambao tumepata sare nyingi sana pengine kuliko msimu uliopita. Ni ishara mbaya, tulipaswa kuwa na alama nyingi zaidi pengine kulingana na ukubwa wetu, lakini mambo yamekuwa tofauti msimu huu. Tumekuwa tukifanya makosa mengi ambayo yanatugharimu na hatimaye tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mchezo endelevu, yaani unakosea leo unarekebisha kesho, unakosea kesho unarekebisha kesho kutwa. Kama hautorekebisha msimu huu huo, basi msimu unaokuja unabadilisha kwa ajili ya kuboresha zaidi.
Uliwaita wanasimba?
Ngoja na watu wa Singida waulize.
Sawa,
Yani unauliza peke yako mtu wa Dar es Salaam.
Amekaa kimya, alikuwa kimya.
Leta swali. Kila mechi na game approach yake. Mechi inayofuata approach yake itakuwa tofauti. Ile morali yake itakuwa tofauti kwa sababu ya ukubwa wa mechi yenyewe, wa heshima ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kila kitu kitabadilika katika mchezo huo, lakini lazima tuhakikisha kwamba tunaingia katika mchezo huo tukiwa tumerekebisha baadhi ya makosa yetu ili tuweze tukafanye vizuri. Na ni mechi ngumu inayofuata, ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kucheza. Maana yake ni kwamba kama utakwenda katika mchezo huo kwa aina ya makosa ambayo unayafanya kama haya, maana yake unajipa nafasi kubwa ya mpinzani kukuadhibu zaidi. Lakini nina uhakika ya kwamba wachezaji wetu wanatambua thamani ya mchezo huo, ukubwa wa mchezo huo, na hivyo wao kwa wao wataanza kujitengenezea mazingira ya kuwa bora zaidi kuelekea katika mchezo husika.
Baada
Unahisi itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa mashabiki kuwa na morali kuelekea kwenye mchezo ujao dhidi ya watani zenu wa jadi Yanga, ikizingatiwa ni mchezo muhimu sana kwenu?
Ya, ni ngumu, ni ngumu, lakini mwenye moyo mgumu aje uwanjani, na mimi niseme kuna heshima yake kwenda katika mchezo wa dabi. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Simba wasikae kinyonge. Hii imeshapita, ni matokeo ya kuumiza, lakini hatuna budi kuyapokea na tujipange kwa ajili ya mchezo ujao. Kila mmoja anatambua thamani ya mchezo huo na kila mmoja anatambua madhila ya mchezo huo ikitokea umepoteza. Kwa hiyo tusisubiri madhila yakatukuta, ni lazima tujipange, tujiandae, twende tukaoneshe ukubwa wetu katika mchezo huo. Hizi mechi nyingine, makosa tuliyofanya, matokeo tuliyofanya, tuwachane nayo na sasa tugange na tuangalie mchezo unaofuata. Ndio mchezo ambao unabeba historia ya mpira wa Tanzania, ndio mchezo ambao unabeba heshima ya mpira wa Tanzania. Kwa lazima tuingie katika mchezo huo kana kwamba hakuna kilichotokea huko nyuma. Twendeni wana Simba tukapambane, tuhakikishe kwamba tunapigania heshima ya Simba. Katika mchezo huo huwa ni kupigania heshima zaidi. Kwa tendeni tarehe 20 wana Simba, twende tukapiganie heshima ya mnyama.
Je,
Katika mchezo wetu tarehe 20 ni tofauti. Ihefu ni Ihefu na tarehe 20 ni tarehe 20.
Tukushukuru sana.
Ah, sijashindwa kazi.
Hujashindwa, hujashindwa.
Ah, natosha kabisa tu.
Unawamudu.
Ah, vizuri mno.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba endapo mchezo wa ujao wa dabi Simba itapoteza, basi mtafute njia ya kwenda, labda chopa ishuke pale kwa Mkapa, kama mtachezea kwa Mkapa iwabebe iondoke na ninyi, lakini kama mtakatiza kwenye
Msimu huu tukawa hatuna msimu mzuri, inawezekana wapinzani wetu wakawa wako bora sana msimu huu, inawezekana yote, inawezekana makosa yetu yametufikisha hapo, lakini hatuna budi kuyapokea yote na kujiangalia tunajirekebisha wapi ili tuelekee kwa ajili ya msimu ujao. Kikubwa ni kuangalia tunajipangaje kuelekea katika mechi 10 Zilizobaki kuelekea tarehe 20, na baada hapo tutafanya overall assessment, tujue wapi tumekwama msimu huu, tunaboresha wapi, mnyama aamke tena.